Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Na wewe itikia injili ya Yesu iende mbele. Vile vile ninawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wewe jibu, kazi iendelee. Kwa nini nimetoa salamu zote hizo mbili? Leo ninakwenda kuongea na ninakwenda kuvaa kofia mbili kwa wakati mmoja. Nitakuwa natembea zote na kofia zote mbili alternatively. Siku ya leo ninakwenda kuongelea, ninakwenda kuchukua nafasi yangu kusimama kuongelea swala la corona pamoja na the so-called chanjo ya corona. Mimi ninaitwa Asa Meena, ni mtumishi wa Mungu, lakini vile vile mimi ni mtumishi wa umma, mtumishi wa serikali, mtumishi wa umma. Sasa nitakwenda kufanya mazungumzo na nitatembea katika maeneo yote. Nitachukua taaluma yangu professionally. Mimi ni veterinary paraprofessional au mtabibu msaidizi, daktari msaidizi wa mifugo, veterinary paraprofessional. Lakini kwa upande mwingine mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nitakwenda kuvaa kofia zangu zote mbili. Nitasimama katika zamu yangu, nitasema yale ya kweli kulingana na professional yangu ninavyofahamu na kulingana na ninavyofahamu Mungu anachotaka. Kwa sababu wakati Mungu anaokoa watu alichukua wengine wanafunzi wake, wengine walikuwa wavuvi, wengine walikuwa wakulima, wengine walikuwa hawana kazi, wengine aliwatoa serikalini. Wakina Mathayo walikuwa forodhani, walikuwa TRA, wanafanya kazi TRA, lakini Mungu wote walikuwa wanafunzi wa Yesu. Na katika hao kila mmoja aliweka kusudi lake, na kila mmoja akisimama katika zamu yake, ninaamini mambo yatakwenda na Mungu atatukuzwa. Sasa naomba nichukue nafasi hii nisome neno la Mungu. Neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Yakobo mlango ule wa 4 mstari ule wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Sitaki mimi kuhesabiwa dhambi kwa kitu ambacho ninakifahamu au kwa kitu ambacho ninakijua alafu nikanyamaza kimya. Maana yake ni nini mstari huu? Unajua kutenda mema halafu huyatende. You are a coward. Cowardness is a sin. Once you are coward, know that you are doing sin. You are sinning. Unatenda dhambi kama wewe ni coward. Unajua unatakiwa ufanye hiki, useme hiki, ukemee hiki, alafu unanyamaza kimya, then you are a coward. Cowardness is a sin before God. Ni dhambi. Sitaki kuwa huko. I'm not a coward. Nitaanza na mfano huu ambao ni wa kweli kabisa, ambao ulinitokea mimi mwenyewe. Mnamo mwaka 1992, wakati ndio kwanza kwanza nimeanza kazi wilaya ya Tarime, tarafa ya Nchugu, kulitokea outbreak ya chanjo Ya outbreak ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa katika tarafa hiyo ya Nchugu. Na mimi kama extension officer wakati huo katika eneo hilo, kushirikiana na mwenzangu namfahamu kwa jina moja anaitwa Matias, tuliripoti tukapewa chanjo kwa ajili ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa mwaka 1992. Tulichanja katika tarafa hiyo, tulichanja katika vijiji tofauti tofauti. Baada ya kumaliza chanjo ile, tukaanza kuletewa kesi mbalimbali. Eneo hilo lilikuwa, sasa hivi tuna ugonjwa wa corona ambao tunasema ni pandemic. Pandemic ina maana umesambaa dunia nzima. Sasa hilo eneo ilikuwa ni endemic, tunaweza tukasema ni endemic, sio epidemic, ni endemic kwa sababu ni ilikuwa localized katika maeneo hayo ya mpaka. Kwa hiyo tulichanja katika eneo ambalo ni endemic wa ugonjwa huo wa kichaa cha mbwa, rabies. Baada ya kumaliza chanjo, zikaanza kuja kesi. Kuna mbwa wengine wakaripotiwa kwamba wamekufa. Baada ya chanjo, mbwa akaugua, akaonyesha signs za ugonjwa wa kichaa cha mbwa, akafa. Mbwa wengine wakaugua, wakatapika, wakaparalyze. Wengine mguu wa mbele, mwingine mguu wa nyuma, mwingine mkia umepinda hivi, mwingine kiuno kimekaa tenge, mwingine taya limeshuka halipandi tena, na wengine wakawa wazima. Tukaitwa tukajieleza kwa wafugaji. Jibu nililokuwa nalo ni dogo na lilieleweka, ni kwamba chanjo tunapomchanja mbwa tunamuuguza kwanza. Tukimuuguza akipona, anaacquire ile chanjo, anapata ile immunity, ile kinga ya kupambana na ugonjwa ule. Kwa hiyo chanjo ni kwamba tunamuuguza kwanza mnyama, akipona ndiyo anapata ile kinga ya kujikinga na ule ugonjwa husika. Kwa hiyo kitu tulichofanya, tuliwachanja mbwa wenu, tuliwauguza ili waugue, wakipona ndio wanakuwa wazima na wanapata ile kinga kwamba hata wakipata mbwa mwingine mwenye ugonjwa huo hawatapata huo ugonjwa. Sasa mbwa wenu nyinyi ambao wameparalyze mikia, mikono, viuno, ni kwamba tayari walikuwa wamekwisha ambukizwa na huo ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Sasa sisi kuja kumchanja tena upya ni kwamba tunamuongezea dozi nyingine ya ugonjwa, inakuwa mara mbili. Madhara yake ndio hayo yaliyojitokeza. Wakatuelewa. Mwenye mbwa ambaye alipoteza basi, mwenye mbwa ambaye amekuwa mlemavu akaishi naye akiwa mlemavu hivyo hivyo, mwenye mbwa wake ambaye alikuwa mzima basi amebaki hivyo kwa na mbwa wake mzima. Maana yake ni nini? Napoongelea, napokuja kwenye chanjo hii ya corona. Chanjo ya corona imefanywa utafiti, sikatai, imefanywa utafiti. Mmeileta kwa wanadamu, mnawachanja. Tunazungumzia mwanadamu sasa hivi, sio mbwa wala sio ng'ombe. Tunazungumzia maisha ya wanadamu wenye thamani mbele za Mungu na mbele za wanadamu wenzake. Mmefanya utafiti, mnasema chanjo hiyo ni salama, lakini mkumbuke wataalamu kwamba wananchi wanahitaji utaalamu wenu, wanahitaji elimu yenu. Mweleze kinagaubaga kwa mapana na marefu na vina na kwa vina, mweleze vizuri wananchi waelewe, kwa sababu sio kila mwananchi amesoma science, sio kila mwananchi amesoma Utabibu kama mimi ninavyoelewa, kama daktari anavyoelewa. Kwa hiyo ni jukumu la wataalamu kuacha siasa, kuegemea upande wa siasa, kusikiliza mambo ya siasa na kuambia uhakika wa chanjo hii kwa mapana na marefu. Mfano, mnasema hiyo chanjo imethibitishwa na haina madhara. Ninavyojua mimi, protokoli za chanjo hasa kwa ugonjwa katika eneo hili ambalo ni pandemic dunia nzima, zinatakiwa zitangulie na zoezi la kumpima anayechanjwa ili wasimuongezee ugonjwa mwingine wakamletea madhara. Je, mnapowachanja watu mnawapima kwanza kujua kwamba wameambukizwa au hawajaambukizwa, wana maambukizi au hawana maambukizi, ndio mpatie chanjo? Na kama mnawapima, vipimo mnavyovitumia ni vipi? Mnijibu haya maswali. Vipimo vinavyotumika katika kupima mgonjwa au mtu ambaye anatakiwa kuchanjwa na chanjo hii ambayo mnasema ni salama, ni vipimo vipi? Ni vile ambavyo viligundulika kwamba mpaka mapapai na mananasi na mafenesi na mbuzi walikuwa wameugua na corona. Ni vipimo hivyo hivyo au kuna vingine? Au mtu anakuja anasaini tu kwenye fomu kwamba nimekubali kuchanjwa, akiugua na akipata kama ana maambukizi tayari atajijua mwenyewe. Where are we going? Tunakwenda wapi? Unachanja, unachukua. Wataalamu waliofanya hivi wanachukua fursa kwamba hata wanaochanjwa, kwa sababu sio kila mmoja amesomea swala la utibabu. Kwa hiyo mnawadanganya kisiasa, halafu mnawachanja hata hao. Ni kudhulumu, ni kudhulumu haki yake. Kwa nini msiseme ukweli? Hilo ni kwanza, hilo ni moja. Mnachukua vipimo kwanza ili madhara yasije yakatokea kwa mbwa. Wewe kule sisi tumetumia mbwa, tumechanja mbwa kwa sababu ni hatuwezi kwanza kuwachanja, kuchukua mbwa wote kwanza specimen ya ubongo wao tukapeleka VNC, tukaenda tukapima, alafu tukajua mbwa huyu, huyu mbwa huyu na huyu na huyu hawajaambukizwa, ndio tuanze kuwachanja. Ni gharama nyingine. Mbwa ni mbwa, akifa it's okay, akipona it's okay. Lakini tunaozungumzia sasa hivi maisha ya mwanadamu yenye thamani mbele za Mungu na wanadamu wenzake. Mnamchanja mtu, mnamchanja kiongozi wangu wa serikali bila kumpima kwanza. Mnatumia utaalamu gani hapo? Mnijibu kwa hilo. Aya, mnasema hiyo chanjo imehakikiwa huko ilipotengenezwa. Well, ninaomba mjibu maswali hayo. Chanjo hii imefanyiwa utafiti na nani? Imefanyiwa utafiti kwa watu gani? Au imefanyiwa kwa panya? Kwa sababu ninachojua kama ni chanjo inatumika kwanza kwa panya, ikiona panya imefaulu, wanatokea watu wanadamu kama mimi, ninakwenda ninajitokeza, ninasema niko tayari kuwa sehemu ya utafiti, ikiwa nikipona au nikifa ni sawa, nimejitolea, nina saini kwa malipo ama bure, vyovyote vile, ninachanjwa hiyo chanjo, alafu wanani expose kwenye ugonjwa front line, bare face, bare hands, bila mask, bila gloves, ninaenda front line kwa wagonjwa, ninawahudumia, alafu nipimwe kama nina maambukizi au la. Niambieni, ni nani amefanya utafiti huo? Nani amefanya, amejitolea na kwa majina, na ikathibitika kwamba kweli Ameshafanya utafiti, tumeshafanya utafiti na imehakikiwa kwa njia hiyo. Leo watu wanachanjwa, wanasema baada ya kuchanjwa uendelee kujikinga, uendelee kujikinga, uvae barakoa, chukua hatua mita 1. Nonsense. Kama nina chanjo, mpaka leo nimechanjwa ndui, siogopi mgonjwa mwenye ndui, mtu yeyote mwenye ndui. Nimechanjwa pepo punda, siogopi mtu yeyote mwenye pepo punda. Nimechanjwa chanjo zote zile za kitoto, kifaduro sijui nini, kohoa hapo na kifaduro chako, mimi siogopi kwa sababu ninajua nina chanjo. Kwa nini nichanjwe alafu tena nirudi nyuma kuvaa barakoa? Kwa nini nichanjwe alafu nirudi tena nyuma kuchukua distance, kuogopa maambukizi? Kwa nini? Kuna nini katika hiyo chanjo? Kuna kitu gani katika hiyo chanjo? Aidha hamsemi ukweli, hamsemi ukweli kuhusiana na hiyo chanjo. Hiyo chanjo ni fake. Kilichoshindikana kwenye chanjo ya ukimwi ni nini? Corona sasa hivi tunaambiwa ilikuwa ni phase 1, phase 2, na sasa ni sijui ni phase 3, wengine wana 4, wengine sijui wana 6, 5 na kuendelea. Sisi hapa Tanzania tuna awamu ya 3. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii. Kirusi hicho kinabadilika. Kama chanjo hii ilithibitishwa, ilithibitisha katika ile phase ya kwanza. Phase ya pili ile chanjo haifanyi kazi. Ile chanjo inafanya kazi kwenye ile phase 1. Phase 2 haifanyi kazi. Phase 3 haifanyi kazi. Phase 4 haitafanya kazi. Hata ikija nyingine haitafanya kazi. Don't you see kwamba hawa jamaa wanafanya biashara over us? Sisi ndio tunawalipia gharama zao. Hamwezi kuliona hilo. Kilichoshindikana kwenye ukimwi ni kwamba chanjo ya ukimwi imeshindwa kupatikana kwa sababu kirusi cha ukimwi kinabadilika, kinabadilika umbo lake, kinabadilika matendo yake. Sasa chanjo, mdudu huyu huyu corona leo anabadilika, anaitwa leo hii ni phase 3. Alafu tutumie chanjo ya phase 1 as if kwamba hiyo ndio itatusaidia. Hatuoni kwamba hapo tunadanganywa? Inawezekana kweli hiyo chanjo inafanya kazi na imehakikwa, lakini imehakikiwa kwenye phase 1. Kwenye phase 2 kuna chanjo yake, kwenye phase 3 kuna chanjo yake. Okay, labda basi sawa, hiyo chanjo inafanya kazi, well and good, inafanya kazi na imehakikiwa. Ondoeni watu hofu, wapeni ukweli. Na kama kweli inafanya kazi, ninataka nione mtu akiwa front line katika watu waliougua, mtu achanjwe aende barefoot, bare hands, bare face, asivae maski, asivae gloves, asijiprotect kwa namna yoyote ile, alafu asiugue, ndio tutajua kweli hiyo chanjo imethibitishwa, imethibitishwa na iko vizuri. Lakini kama mtu anachanjwa alafu baadaye mnatuambia aendelee kuvaa barakoa, aendelee kujikinga, ni biashara tunafanyiwa. Waafrika tunafanyiwa biashara. Tukumbuke kwamba mimi ni mtaalamu wa mifugo, veterinary paraprofessional. Ninafanya chanjo, nina practice katika na operate katika chanjo ya mifugo, mbwa, mbuzi, ng'ombe. Kuna chanjo ya ECF. ECF tukishamchanja ng'ombe, moja ya masharti ya hiyo chanjo ifanye kazi, ng'ombe yule asiogeshwe, asiogeshwe, apandwe na kupe wa aina hao au kupe wa wale vijidudu vikiingia katika mwili wake, Ndio ana activate ile chanjo tuliyompatia yule ng'ombe. Bila hivyo ile chanjo inakuwa dull, inakuwa dumb, haifanyi kazi mpaka wale wadudu waingie, inakuwa activated, ndio wanaanza. Wakianza kupambana, ndio inajitengeneza zaidi na zaidi, inajiimarisha ndani ya mwili wa ng'ombe. Mtu mmoja anaweza akasema kwamba anachokisema huyu mtu yeye ni wa mifugo. It's okay. Nenda kamuulize profesa wangu, Profesa Pereka, ambaye amenifundisha kwa kutumia kitabu kinaitwa Guyton. Kama Guyton haifundishi watu wa medical doctors. Guyton hiyo hiyo, kitabu cha Guyton ndio tumefundishiwa. Tunajifundisha, tunafundishwa mambo ya wanadamu, lakini tunapeleka kwa wanyama. Kwa hiyo mtu asije akasema kwamba huyu ni wa veterinary. Wa veterinary unatuletea mambo ya veterinary kwenye mambo ya mwanadamu. No, I know what I'm talking. Ninajua kitu ninachokiongea. I'm not a coward. Ninachokijua nitakisema. Nitasema ule ukweli kama Mungu aliponikiweka ndani yangu, ameniachilia nisome, nijue, na ninakula mshahara wa umma, alafu nione watu wanapotea, alafu nimenyamaza kimya. Sitaweza kunyamaza kimya, nitasema. Chanjo hii imetengenezwa kwa gharama kubwa, kwa utafiti na kutumia gharama kubwa, na wameprove failure, haifanyi kazi huko kwao. Ni biashara, they are doing business. Gharama hizi zitarudi kupitia sisi na mifuko yetu, tunawachangia, tunawarudishia wao. Kama kweli wana nia nzuri, wanataka kutusaidia, kitu cha kwanza wafute madeni ya nchi maskini Afrika, wafute madeni. Rais aliyeondoka marehemu Dr. John Pombe Magufuli, kila mmoja ana madhaifu yake, lakini kuna strength zake, kuna strength zake, kuna nguvu yake mahali alikuwa nayo. Kwenye strength ya Pombe Magufuli alikuwa nayo ni imani. Imani akatuvusha kutoka kwenye korona ya kwanza na ya pili. Watanzania, imani yetu iko wapi? Huyo Mungu ambaye tulimtegemea kule akatuvusha kwenye korona ya kwanza na kwenye korona ya pili, huyo Mungu unataka kuniambia kwamba huyo Mungu amegeuka kuwa mwanadamu leo? Au huyo Mungu leo amegeuka kuwa Mungu Baali? Au huyo Mungu leo amegeuka kuwa ng'ombe? Imani yako wewe Mtanzania iko wapi? Na imani bila matendo, imani hiyo imekufa. Imani yako wewe Mtanzania iko wapi? Mungu aliyekuvusha kwenye korona ya kwanza, aliyekuvusha kwenye korona ya pili, leo unatafuta chanjo for what purpose? Kwa sababu gani? Kwamba Mungu leo huyo leo amekuwa ng'ombe? Kwamba yule ng'ombe Mungu aliye amegeuka amekuwa mwanadamu leo, ameshasahau. Tuliomba tukafunga siku 3, Mungu akaiondoa korona katika mipaka ya nchi hii. Kwamba Mungu huyo leo ameshindwa, Yesu leo ameshindwa. Ndivyo unavyotaka kusema? No. As for me and my family, Yesu Kristo ndio yule jana, leo na hata milele. Alinivusha kwenye korona ya kwanza, akanivusha kwenye korona ya pili, hata korona ya 60. Mungu yule yule atanivusha. Vivyo hivyo hata wewe mchungaji, hata wewe unayefahamu, unayeamini, mpaka unanena kwa lugha, alafu unawatia hofu, unayumbayumba, unapelekwa kama bendera, hauna maana, unakuwa wewe ni coward. Kama kuna kitu unakifahamu, ikiwa wewe ni mwanasiasa, ikiwa wewe ni mtaalamu, ikiwa wewe ni profesa, Ikiwa wewe ni daktari, ikiwa wewe ni PhD holder, you know very well what is going on. Unajua very well kila kitu kinachoendelea kwenye chanjo hii, alafu unafanya mchezo wa maigizo, unacheza drama kwenye maisha ya watu, unacheza drama kwenye uchumi wa nchi. Nchi ipoteze mapato kwenda kununua dawa kwa sababu ya kuwalipia gharama zao wazungu waliotengeneza. Sasa hawataki kuluzi mara mbili kwa sababu wameshaluzi kuua, corona imewaua. Wameluzi kwenye uchumi kwa sababu wa lockdown. Tanzania hatukuwa na lockdown. Sasa tukachukua hela zetu kidogo tulizozipata za dola, tukanunue, tukawachangie uchumi wao, kwa sababu wao hawamwamini Mungu. Sisi tumemwamini Mungu akatuvusha kwenye hiyo. Tukachukua vile vidola vidogo tulivyo navyo tumpelekee tena mzungu. That is crazy. Ni upumbavu, ni ujinga, ni ujinga. Tukachukua kaela kitu kadogo tukamchangie mzungu ambaye yeye amepoteza. Kwanza ameluzi watu kwa sababu ya kutokuwa na imani, akapoteza fedha zake, akaingia kwenye maabara anajifanya anatengeneza corona ambayo inabadilika. Mungu naye mjanja anasema unatengeneza corona huyu nabadilisha sura, alafu unaona hiyo chanjo yako itafanya kazi gani? Mungu akambadilisha na ataendelea kubadilisha, ataendelea mpaka phase 60 zitafika. Je, hiyo itakuwa ni chanjo? Bado utainunua, utasema hii ni chanjo. Tunataka wataalamu, msiwe kawadi. Ninataka mtaalamu mmoja mmoja, daktari, mafamasia waliosoma, wanaofahamu, watueleze vizuri, waeleze wananchi vizuri, wasibaki kwenye siasa. Oh, imehakikiwa. Imehakikiwa na nani? Imehakikiwa vipi? Na kama imehakikiwa, kwa nini watu wasio frontline sasa wakaenda barefoot, bare hands, bare face, bila kuogopa wakahudumia? Ndio tujue kweli hii chanjo imehakikiwa. Kwa nini naambia tu endelea kujilinda, na kinacholinda, kitakachokuwa kinalinda mtu ni ile chanjo au ni barakoa au ni gloves. Sawa sawa na mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anaweza kumwambia mtu, ninakupa hii dawa lakini nenda uende ukacheke cheke na wateja na nini. Masharti ya hii dawa uende ukacheke na wateja wako na nini, ndio biashara itakuwa nzuri. Sasa kinachofanya kazi ni ile dawa au ni yale masharti? Anazunguka huku nyuma, anakupa mkaa au mavi ya kuku, anakufungia kwenye irizi, alafu anakuambia masharti ya hii dawa uende ukaongea vizuri na wateja, ndio biashara yako itakwenda vizuri, utapata hela. Kinachofanya kazi ni ile dawa ihirizi au ni yale masharti? Obvious ni yale masharti. Bila ile irizi yako mimi naweza nikacheka na wateja, nikaongea vizuri na wateja, wateja wakaja kwangu wakafurahi na wakaja tena na tena na tena, biashara yangu ikawa nzuri. Ndivyo hivyo hata kwenye corona hii, kwenye chanjo. Acheni wataalamu wafanye kazi ya kitaalamu na waseme ukweli, msiwe coward, kwa sababu neno la Mungu limeshasema kwamba yule anayejua kutenda mema asiyatende, kwake huyu mtu ni dhambi. Wataalamu mnanisikia, wachungaji mnanisikia, waandishi wa habari mnanisikia, fanyeni hiyo kazi, ulizeni maswali, ulizeni maswali, wataalamu waseme kwa kina na marefu, kwa mapana na marefu, kwa vina, watueleze kinagaubaga kuhusiana na hii chanjo. Vinginevyo, this vaccine, the so-called vaccine is fake. Kama hawataweza kujibu maswali yote vizuri na kuelewesha umma vizuri, hii vaccine ni fake. Mwisho nataka nimalizie, nitoe solution. I'm telling you people the mind of God. Huu mchezo ni wa shetani, ni wa shetani. Mungu yupo.
Mungu yupo na anafanya kazi. Chanjo pekee, kila siku unapoamka asubuhi, piga goti. Piga goti, mwambie Mungu, ninakuomba unilinde na magonjwa yote, sio tu corona, yako magonjwa mengi, si tu corona. Piga goti lako, kila mmoja apige goti, kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia, kila kwa Bwana Yesu kila goti litapigwa. Yesu anataka kila mmoja amjue kwamba Mungu yupo, Yesu yupo. Hasa wewe kama utapiga goti, ikikupitia Bwana, usilaumu. Usilaumu kwamba hukupata chanjo, na usilaumu kwamba hukuambiwa wala hukutetewa kitaalamu. Nimesimama mimi kama mtaalamu, nimeshakwambia habari ya chanjo. Tunafanya chanjo, hazitofautiani na wanadamu, pamoja na kwamba mimi ni wa mifugo. Nimeshakwambia usitetereke, imani yako wewe ndiyo itakayokuponya. Biblia imesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani yako wewe iko wapi? Kama Mungu ulimuona kwenye korona ya kwanza, ukamuona kwenye korona ya pili, leo Mungu huyu amegeuka kuwa mbuzi? No, wewe ndio umegeuka, sio Mungu. Mungu yuko pale pale, neno lake liko pale pale, haliwezi kusema uongo. Acheni mbwembwe, acheni drama kwenye maisha ya watu, acheni drama kwenye uchumi wa nchi. Uchumi wa nchi, walioharibu uchumi wao wajijue wenyewe, wapambane na hali zao, wameharibu uchumi wao. Hatukuambia sisi wafanye lockdown, alafu sisi tuende tukakompensate lockdown zao, uchumi wao kwa kununua chanjo. Never. Na hata kama well, inawezekana kuna kitu wamekiweka huko, unajuaje kama kuna kitu wamekiweka huko ili kukuharibu wewe Mwafrika, kuharibu mindset yako, kuharibu ubongo wako, unajuaje? Na hicho kitu kina manifest baada ya miaka 6 au 10, utajuaje? Acheni drama, siasa zikae mbali na utaalamu, tuachie room wataalamu wasimame, wasiwe coward. Kama kuna mtaalamu yote anayenisikiliza asiwe coward, aseme ukweli kuhusiana na habari za chanjo. Kuwe na kampeni mbalimbali, makongamano ya kuelewesha umma kwa vina na marefu. Wacheni watu waulize maswali. Hivi mnavyosikia sijui kwenye mitandao, sijui, acheni na ndio mahali penyewe pa kusema ukweli na nyinyi wajibuni kitaalamu kwenye mtandao huko huko. Waingieni huko huko kwenye mtandao, wajibuni kitaalamu. Sio unaona bwabwaje kivyao alafu unaona bwabwaje kivyako. Wewe wajibu mtaalamu ni yake, njia yake yeye, mjibu mtu kitaalamu ili mshinde kwa proof, kwa sababu uzuri wa science ina proof. 1 plus 1 is equal to 2. 2 minus 1 is equal to 1. That's all. Ina proof. Sasa kama wewe unanipa chanjo alafu unaniambia kwamba baada ya chanjo endelea kuvaa barakoa, ina maana 1 plus 1 is equal to 3 is equal to 4. 4 minus 1 is equal to unknown. Sasa proof yako inakosekana. Prove me wrong, prove me right, kwa kuachia wataalamu wafanye kazi, waseme, na tusiwe coward, kwa sababu once you are a coward, you are a sinner. You are a sinner before God. I pray for the nation of Tanzania. Ninasimama kwa nafasi yangu, ninasimama kwa nafasi yangu kwa kila Mtanzania. Imani iliyotuvusha kwenye korona ya kwanza isitetereke kwa jina la Yesu Kristo. Imani Yesu Kristo aliyetuvusha na kuondoa korona katika mipaka ya Tanzania, ndio Yesu Kristo ndio yule jana, leo na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, korona na chanjo hii, saga hii ya chanjo inyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Inyamaze kimya, inyamaze kimya.
Kwa jina la Yesu Kristo, na iondoke corona, iondoke katika mipaka ya nchi yetu Tanzania, katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante wewe umenisikia, na Mungu akubariki sana. Utapata ujumbe huu na kuusambaza na kuwa chachu kama neno la Mungu lilivyosema, sisi ni chumvi ya ulimwengu huu. Kama chumvi yangu mimi haitafanya kazi, basi wokovu, hata wokovu wangu ni bure. Kama wokovu wa wewe mchungaji mpaka unanena kwa lugha, unajua kuna mahali unajua ukweli alafu unanyamaza kimya, you are a coward. Kama wewe ni mtaalamu, wewe ni profesa, wewe ni daktari, PhD holder, alafu unajua kuna mahali unajua kuna ukweli alafu unanyamaza, you are a coward. You are a sinner before God. Don't be that. Usiwe hivyo. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye utageuka kwa leo, kuanzia leo usiwe coward. Mungu akubariki na Mungu aibariki Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Amen.